Kocha wa Arsenal Arsene Wenger, timu yake usiku itakuwa na kibarua dhidi ya Sunderland katika uwanja wa Emirates, ambapo huenda hii ikawa ni historia mpya kwa kocha huyu Mfaransa ya kucheza UEFA ndogo kwa takriban miaka 20 wakiwa wanacheza ligi ya mabingwa Ulaya. Wenger katika mchezo wa leo ataingia akijaribu kuibuka na ushindi walau kujiweka karibu na watangulizi wake Manchester City wenye pointi 72, wakati Arsenal wao wakiwa na pointi 69 pekee, huku Liverpool wakiwa wametangulia zaidi yao kwa kuwa na pointi 73. Tayari Chelsea wametoa ubingwa huo ambapo hadi sasa wana jumla ya pointi 90 wakifuatiwa na Tottenham wenye pointi 80, lakini uwiano huo Wenger amesema haumpi mashaka, kwani bado anaamini kuwa anaweza kuingia katika nafasi ya nne za juu na kufanikiwa kucheza ligi ya mabingwa. Wenger ambaye amekuwa akikosolewa na mashabiki wake wa Arsenal kutokana na mwenendo mbovu wa timu yake, amezungumzia mwelekeo wa timu yake wakati wa kikosi chake kikiwa katika mazoezi makali kuelekea mchezo wa leo, ambao amesema ni muhimu kushinda mchezo wa leo. Wachezaji Alexis Sanchez na Mesut Ozil wameeleza kuwa watacheza kwa kiwango, lengo ikiwa ni kuhakikisha wanakisaidia kikosi hicho kutinga katika hatua ya nne bora, huku akisema timu hiyo ni kubwa na thamani yake ipo juu, hivyo wakosoaji wanapaswa kuangalia katika jicho la pili. Nikiripoti michezo kimataifa, ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana kwa upande wa anga za kimataifa. Kwa hivyo bado kimbembe huko katika ligi kuu ya Uingereza nako kumewaka moto katika nafasi ya tatu na ya nne. Bado timu zinaendelea kushindana na kuelekea michezo michache sana ambayo imesalia, na ligi itamalizika pia ya Uingereza mwishoni mwa weekend hii, kwa maana siku ya Jumapili michezo yote itapigwa kwa pamoja. Wakati tukihitimisha hayo, pia vijana wetu kule wa Serengeti Boys ambao wako Gaboni baada ya mechi ya jana, hii leo taarifa ambayo tumeipata ni kwamba wamefanya mazoezi, na mazoezi waliokuwa wakifanya leo ni kwa upande wa darasani. Walihakikisha kwamba mwalimu anafanyia marekebisho yale matatizo aliyaona katika mchezo dhidi ya Mali, mchezo ambao Serengeti Boys ilitoka sare na timu ya Mali ya bila kufungana katika mchezo ukiwa ni wa kwanza. Kwa hivyo kocha Bakari Shime amesema kwamba atahakikisha katika mchezo unaofuata, mchezo utakaofuata unapigwa siku ya Alhamis ambako Serengeti Boys itakuwa ikicheza katika mchezo wake wa pili, anarekebisha makosa katika siku hizi mbili ambayo yalijitokeza katika mchezo dhidi ya Mali. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Naitwa Saidi Kiluma.